Imepoteza asilimia 56 ya barafu zake za kitropiki katika miongo 6 iliyopita kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, kulingana na orodha mpya ya serikali iliyotolewa Jumatano iliyopita. Peru inashikilia asilimia 68 ya barafu za kitropiki duniani na hali joto ya joto imesababisha kuyeyuka kwa kuundwa kwa mabwawa mapya ya milima ambayo yana hatari ya kufurika na mafuriko. Taasisi ya Kitaifa ya Utafiti ya Milima ya Glaciers na Mifumo ya Mazingira imesema. Ripoti hiyo ilitumia picha za satelaiti hadi 2020 na inaonyesha kuwa barafu 2084 zinachukua kilomita za mraba 1050, maili za mraba 4005 nchini Peru, ikilinganishwa na kilomita za mraba 2396 za barafu na theluji mnamo 1962. Beatrice Fantaba, mkurugenzi wa taasisi hiyo, alisema kutoka eneo la Ancash ambapo barafu nyingi zimetoweka katika miaka 4 kuanzia 2016 hadi 2020, tumepoteza karibia asilimia 6 ya barafu za milima mirefu. Kulingana na hesabu rasi 164 zimeundwa au ziko katika mchakato wa malezi katika miaka 4 iliyopita na kufanya idadi ya rasi ya barafu kufika 8466 inayochukua takriban kilomita za mraba 1081. Mabwawa mapya yameweza kuwa katika siku zijazo hifadhi za maji, lakini kuwa kwenye miinuko ya juu husababisha hatari ya kufurika na mafuriko, alisema Jesus Gomo, mkurugenzi wa utafiti kuhusu barafu katika Wizara ya Mazingira. Takriban barafu zote za kitropiki za Peru ziko juu ya mita 600, futi 19,685 juu ya usawa wa bahari, wakati maziwa mapya yapo kwenye mwinuko wa kati ya mita 4,000 na 5,000. Takriban ya watu milioni 20 wa Peru wananufaika moja kwa moja au isiyo moja kwa moja kutokana na maji yanayotoka kwenye barafu, kulingana na ripoti hiyo. Waziri wa Mazingira Albina Ruiz akibainisha kuwa kurudi nyuma kwa barafu kuna athiri mfumo wa mazingira wa milima. Hii ina maana kwamba tumepoteza zaidi ya nusu ya hifadhi zetu za maji. Ingawa hatuwezi kuzuia barafu kutoweka kwa miaka mingi, tunaweza kupunguza kasi ambayo inapotea, alisema, akitoa wito wa kupunguza uchafuzi wa mazingira maeneo ya kijani kibichi. Na zaidi ya yote alisema, tukitambua ya kwamba mlima huo hutupatia uhai. Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV. Endelea kuangalia Haswa TV, tutakuwa tunakuletea habari mbalimbali.